Ndio maana nimekwambia kwa wenzetu mbele kule, hata rais wa nchi wa chama chake anaweza akakosolewa vile vile pale ambapo ameenda kinyume. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo tukifikia kwenye siasa za kukosoana sisi kwa sisi, ndani kwa ndani ya chama, tutakuwa tunaelekea pazuri. Lakini tukisema sisi tuko CCM, unaona kuna uchafu lakini bado unaukumbatia, hatuwezi kupiga hatua kimaendeleo. Ukiona wewe uko Chadema lakini kuna uchafu upo, lakini wewe unaukumbatia, hutaki kuuzoa na kuutupa, basi hatuwezi kumove, hatuwezi kuendelea. So tukifikia hatua kuwa free kukosoa, hata kama ni mwana CCM, kuikosoa serikali ya CCM, tutakuwa tunaelekea kwenye demokrasia ya kweli. Lakini kama uko CCM unaona kabisa pale kuna tatizo, alafu hutakiwi kuzungumza, unapangiwa cha kuzungumza, au wewe uko Chadema unaambiwa usizungumze hiki, zungumza hiki ambacho yani wewe mwenyewe unaona kabisa naambiwa nizungumze hiki lakini hakifai, na wewe unaenda unafungua limdomo lako kuongea. Demokrasia haipo. Kwa hiyo wewe ni mtumwa. Ushanielewa? Kwa sababu unaambiwa usiseme hiki, sema hiki, na wakati ukweli unauona kwamba uko hapa, lakini unaambiwa zungumza uongo, ukweli uache. So hapo demokrasia haipo.
Naam, bado tupo na Konki Master. Tunapozungumzia Konki basi unazitaja mara tatu. Konki, Konki, Konki Master. Oili chafu huwezi kuichafua. Ukikumbatia jua unachafuka wewe. Tupo bado hapa makao makuu yake, tunaendelea kupata mawili matatu. Konki Master, umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa siasa za Tanzania, lakini sio Tanzania tu, hata nje ya nchi. Ningependa kwa siku ya leo unitajie wanasiasa wako 10, kama sio 10 basi 15, wale ambao unawapenda sana na unafurahi ukiwaona wanazungumza au wanatoa michango yao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi napenda kwanza wanasiasa wastaarabu. Toa hoja yako katika njia ya kistaarabu na sio matusi na sio kutoa hoja kwa hasira, umekakamaa umekakamaa, wakati ukigewa hata hiyo nafasi wewe huwezi kuitumikia. Kwanza ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mama mstaarabu sana, siasa zake hataki maugomvi ugomvi manini na vitu kama hivyo. Mtu wa pili ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar, ni mstaarabu sana. Nafikiri kila Mtanzania anakubaliana na hilo, na hata maamuzi yake ni ya kistaarabu kama ilivyo Mama Samia, maamuzi ni ya kistaarabu, sio yale maamuzi ya kufoka foka. Hao ni wawili. Mwingine ambaye na siasa zake ni za staarabu ni makamu wa rais Philip Mpango, mstaarabu sana,
Watatu.
toka akiwa waziri wa fedha kipindi cha Magufuli. Wanne ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu.
Huyo wanne.
Watano naibu waziri mkuu Doto Biteko, mstaarabu sana na ana deserve kuwa kwenye nafasi hiyo. Nafikiri Mama Samia aliliona hilo na washauri wake, Doto Biteko. Mwingine ni Juma Aweso, udogo binamu Hamisi Mohamed Mwinjuma Mwana FA, naibu waziri wa sanaa.
Sita.
Mwingine dogo gani, Jerry Silaa, saba. Mwingine na nani za kistaarabu Zitto Kabwe.
Nane.
Mwingine ana siasa za kistaarabu na mkubali, yeye huwaga anazungumza kwa hoja, ni Mizengo Pinda, waziri mkuu mstaafu. Pia mwingine namkubali Emmanuel Nchimbi,
Okay.
Chama cha Mapinduzi. 10.
Mwingine namkubali Asha-Rose Migiro, amekuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Sasa hivi sijafuatilia vizuri.
11,
Mwingine Jokate Mwegelo,
12.
japokuwa alinikosea lakini lazima maua yake upe.
Kuna kipindi ulisema simpendi kabisa.
Ili ilitokea by mistake. Unajua mtu akikukosea unatakiwa kusamehe, so yalishapita. Lakini tukija sasa kwenye kama swali lako ulivyouliza, siwezi kumnyima maua yake.
Sawa, na pale tunarudi kwenye kusamehe 7 mara 70. Unajua ukiwa una imani za kidini hutakiwi kukaa na chuki kwa muda mrefu.
Ya, na ndio maana mimi nikikutana na Jokate siwezi kumpita, tutasalimia ndio fresh, kwa sababu Jokate tushakutana mara nyingi, tushakutana mara ya mwisho Mlimani City tukapiga story ya nini akiwa mkuu wa wilaya Kisarawe. So ndio ilikuwa mara ya mwisho kukutana na Jokate. So ilitokea tu hiyo ilivyotokea, kwa hiyo sio kwamba ndio imekuwa vita milele. So namkubali, ni mwadilifu, mkimya, mnyenyekevu na atafika mbali kwenye harakati zake za kisiasa.
Sawa, nimeona umetaja katika au 12 mpaka sasa uliowataja, wengi wao ni Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia umegusa ACT Wazalendo,
Chadema kuna John Mnyika. John Mnyika katibu mkuu, hata akiwa anazungumza tu hivi nikiwa namwangalia kwenye vyombo vya habari, ni katibu sahihi wa chama cha Chadema, ni mstaarabu, ni mnyenyekevu, hana siasa za matusi za miemko. Unajua kuna wanasiasa akigewa maiki jukwani kama nani huyu aliyekuwa wa Iringa huyu wakahamia CCM,
Peter Msigwa.
Msigwa, nikaja kumuona kwenye mkutano mmoja sijui Kahama, yuko na Emmanuel Nchimbi na Amos Makalla. Alivyogewa tu maiki, CCM ndio chama bora. Wewe siasa iko hivyo. Yaani ushanaelewa, CCM ndio chama bora. Hakuna mbona ulikaa miaka 10 CCM nani Chadema? Ushana, kwa hiyo miemko, zungumza kistaarabu na watu. Mbona Mama Samia anaongeaga tu kistaarabu, ushanaelewa vizuri. Hata rais wa Zanzibar akiwa anaongea tu kistaarabu na unamuelewa, ushanaelewa vizuri. Lakini mtu wewe bwana umepandisha mashetani. Kwa hiyo kuna wengi nakubali. Mavunde mbunge wa Dodoma ni waziri wa madini, nakubali. Doto Biteko naibu waziri mkuu. Kwenye upinzani nafikiri Zitto Kabwe, John Mnyika Chadema na wakubali.
Umesema kigezo cha kwanza ili mkubali mwanasiasa ni lazima awe na siasa za kistaarabu, awe anapokuwa jukwani awasilishe hoja zake bila matusi. Freeman Mbowe unamtazama kama mwanasiasa wa namna gani?
Mama, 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 machungu tuliyoyapata wakati wa mtangulizi wako hatutaki tena hayo machungu. Mama, mama. Kwenye watu wenye siasa za kistaarabu Freeman Mbowe hayuko kwenye listi yangu. Lissu hayuko kwenye listi. Sababu Lissu nakumbuka kipindi cha Magufuli akiwa mgeni haijawahi kuto. Hebu fanye
Na ile clip alikuwa akisema haijapata kutokea duniani kote. Rais wa ajabu kama huyu tuliye naye sasa.
unategemea, yaani unamwambia mwenzako ni wajabu ajabu, atakubali?
Lakini alisema kwamba na kusema hivi si kosa kisheria.
Kama anavyozungumzaga, si kosa kisheria. Unanifahamu?
Ndio akwambia Lissu.
Sawa sawa.
Lissu hakutakiwa kuwa mwanasiasa, angebaki tu kuwa mwanasheria, na ni mwanasheria bora sana, mwanasheria aliyebobea, msomi mzuri wa sheria. Angebaki tu kuwa mwanasheria ingekuwa vizuri, lakini kuingia kwenye siasa kuwa mbunge sijui nini, sababu Lissu kinachompa kiburi ni kujua sheria, kwamba mahakamani umbabaishi lolote. So ndo wewe huwezi kumuita mwenzako mtu wa ajabu ajabu.
Mimi kuna kitu
Mimi wakati wa Magufuli yuko madarakani, hata wakati anagombea, ulishawahi kusikia anawaita wapinzani ni wa ajabu ajabu?
kwa kweli sijapata kumnukuu sehemu yoyote.
Na wakati akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishawahi kusema wapinzani ni watu wa ajabu ajabu?
Sijawahi kupata nani za namna hiyo.
Sasa kwa nini wewe umuite mwenzako mtu wa ajabu ajabu?
Alisema si kosa kisheria.
Sio kosa kisheria, ndio, kwa sababu anazijua sheria, lakini huwezi ukamwita mtu.
Pengine aliteleza. Unajua Lissu, mimi binafsi yangu ni miongoni mwa wanasiasa ambao nawafuatilia sana. Kitu kikubwa ambacho namkubali ni misimamo yake, yani kile ambacho amekisimamia. Ukienda mchana, usiku, iwe asubuhi, basi anabaki pale pale kwenye ile misimamo yake. Hicho
Hujaelewa point. Mimi kwani mimi Konki Master sina misimamo?
unayo.
Lakini sasa usifikie
Na kuna watu wanakukubali kwa misimamo yako.
mimi nimenyoka hivi.
Mbona umewahi kuwaita hawa Clouds wakina Ruge, wakina unatumiaga, kuna jina ambalo unatumiaga unataja kuhusu mmiliki wa Clouds, kuna jina ambalo unalitumiaga unaitaga wewe, mi siwezi kuliita. Je, hii inatoa kama wewe ni mtu mwenye misimamo?
Wewe umekuja sasa kwenye entertainment, tuko kwenye politics, tubaki kwenye politics kwa sababu wewe nani Bongo 24 News is about politics, it's not about entertainment. So to stick kwenye politics.
Sawa sawa.
Unanihamisha.
Nilitaka nijaribu kugusia kwamba namna ambavyo kuna watu kuna muda unafika mtu anawasilisha kwa lugha fulani, lakini si ya kuumiza. Binafsi sijai kumshuhudia labda mtu kama Lissu akitukana. Hata Freeman Mbowe ni miongoni mwa wapinzani ambao naona kama ni wastaarabu sana. Huwa hatumii maneno makali, anatumia maneno ya kawaida. Ingawaje wapo vijana ambao wanakuwa na maneno makali. Tukiachana na hilo, tuachane na habari za hao wanasiasa na kadhalika. Tunaelekea kwenye uchaguzi serikali za mitaa. Una lipi la kuwaambia Watanzania wote kiujumla, vyama ambavyo vinakwenda kusimamisha wagombea katika nafasi mbalimbali za kugombea huko katika serikali za mitaa? Una lipi la kuzungumza?
Mimi siwezi kuwazungumzia au kuzungumzia vyama kwenye hili. Mimi I want to talk to my people. Wa Tanzania. Wa Tanzania popote ulipo, serikali ya mtaa wako, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wako ndio serikali yako, sio Mama Samia. Local government, serikali ndogo